Amani ya Mola iwe juu yako na iwe juu yangu. Na hapa kama unavyoona ni nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Waweza ita Julius Nyerere International Airport, utakuwa haujakosea hata kidogo. Waweza jiuliza tumefuata nini hapa Mpenja TV? Lengo ni moja tu, ni kukuonyesha vile ambavyo wapinzani halali wa Young Africans kwa maana ya Al Merreikh kutoka kule nchini Sudan wanawasili hapa katika ardhi ya Tanzania kujiandaa na mchezo wa mkondo wa pili ambao utachezwa katika dimba la Azam Complex kule Chamazi siku ya Jumamosi tarehe 30, siku ambayo itakuwa ni adhim, siku murwa, siku njema kweli kweli kwa mchezaji Stephane Aziz Ki na kupewa jina la Ki Day. Al Merreikh wanawasili hii leo na Mpenja TV tupo hapa kukuonyesha vile ambavyo wanawasili hapa ili kwenda kujiandaa na mchezo huo muhimu. Utaweza kushuhudia hapa msafara wa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa timu ya Al Merreikh ya nchini Sudan kwa uzuri uturi vile ambavyo wanawasili hapa, ari yao na morali kuelekea mchezo huo. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, niite Jado, anayekupa picha ni Wilvin Trains, na tunapewa nguvu kubwa sana na Automedal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani. Fika ofisini kwao Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, ili uweze kuagiza gari na ulipate kwa wakati sahihi. Order today, drive tomorrow ndio msemo wao, ama wafuate Instagram @MedalMotors. Karibu uweze kushuhudia. Kama wewe ni mwananchi, watizame hapo unavyoona Al Merreikh wanawasili hapa, nini kinakujia kichwani? Wataweza kutoboa siku ya Jumamosi pale Azam Complex Chamazi kwa kile ambacho mlikianzisha kule nchini Rwanda? Ni jambo la kusubiri na kuona. Karibu uweze kushuhudia msafara wa Al Merreikh ukiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na kama unavyoona mbele, Mpenja TV tupo hapa, lengo ni kukuonyesha wapinzani wa Young Africans Al Merreikh Sports Club wanavyowasili hapa nchini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans. How are you, bro?
Hi. Fine, alhamdulillah.
Welcome Tanzania.
Welcome.
How are you feel to be in Tanzania?
Inshallah, everything okay. Yeah.
Kama unavyoona wanazidi kuwasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na kikosi ambacho kilianza kule na ambacho wamewasili mpaka hivi sasa hakina mabadiliko makubwa sana. Goalkeeper Mohamed Mustafa na wengineo wengi bado wapo hapa na wamewasili. Ile mechi ya kule pengine itakuwa ni mechi ya kukata na shoka. Tuweze kupata mawili matatu. Salamu alaikum.
Oh, alayhi salam.
Are you good?
Oh, you're good.
Welcome Tanzania.
Welcome, welcome Tanzania.
How are you feel to be in Tanzania?
You're good, you're good.
You good?
Yeah. Tell us your preparation.
Hao ni wachezaji wa timu ya Al Merreikh kutokea kule nchini Sudan, na wao tayari wapo hapa. Lengo ni moja tu, nimekuambia siku ya tarehe 30 pale Azam Complex Chamazi wanakwenda kukiwasha tena dhidi ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria hawa kutokea hapa nchini Tanzania. Tunaweza kuzungumza nao watuambie wao wanategemea nini kuelekea mechi hiyo, kwa sababu mechi yao ya kwanza walipoteza kwa mabao 2-0 tena wakiwa nyumbani. Mara hii wanakuja kucheza ugenini kwa maana ya ardhi ambayo imeasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa nchi hii. Wanakuja kucheza hapa. Dimba ni Azam Complex Chamazi, na itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya mchezaji Stephane Aziz Ki kwa maana ya Ki Day. Tutaweza kuona Al Merreikh wataweza kuchomoka hapa ama wataweza kupoteza tena kama vile ambavyo walipoteza kule nchini Rwanda. Mashabiki wa Yanga hapa wakiongozwa na rais wa Wahehe, si mwingine bali ni mzee wa utopolo Mashaka Kapingo, naye yupo hapa, amekuja kuwalaki na kuwatizama wapinzani ambao wanakwenda kucheza nao siku ya Jumapili. Watakuwa ni wapinzani wa namna gani? Naye anajionea hapa walivyokuja, wamekujaje. Mashaka Kapingo mzee wa utopolo naye yupo hapa, vibe kama lote anawaangalia, na amevaa kama Stephane Aziz Ki kwa sababu hii wiki yote kuelekea mechi yenyewe ni siku maalum kwa ajili ya Stephane Aziz Ki. Hawa hapa kama unavyowaona. Salamu alaikum akhi.
Salam.
Are you good?
Ah, we're fine.
Welcome Tanzania.
Thank you. Thank you.
Well, how is your preparation before this match?
We prepare ourselves well for the next game because we lose our first game. For that, we prepare ourselves well for the next game. We hope the fans enjoy with a good game. We will try to play nice football like a gift for the fans of Tanzania. Thank you.
Thank you bro. Hao ni mashabiki, wachezaji wa timu ya Al Merreikh, kila mmoja akiwa anajaribu kuzungumza kuelekea mechi hiyo. Mashaka Kapingo kama unavyomuona, yeye kwake ni vibe tu, kwa sababu waliweza kupata matokeo mechi ya kwanza ama mechi ya mkondo wa kwanza, na kwa mara hii wanakuja kurejea hapa nyumbani Tanzania. Mpenja TV tupo hapa, lengo ni moja tu, ni kukuonyesha vile ambavyo Al Merreikh wanawasili hapa na wanatua hapa kwenda kujiandaa na mechi hiyo muhimu. Wengine hawa hapa ni kikundi cha wachezaji wa timu ya Al Merreikh ambao tayari nao wamekwisha wasili hapa, wanaingia kwa mafungu mafungu ama wanaingia taratibu taratibu ili kuweza kujiandaa na mechi hiyo ama kwenda kujiandaa na siku husika. Tupate maoni yao. Asalamu alaykum bro. Are you good? Al Merreikh kama nilivyokueleza kwamba wanaingia mmoja mmoja, wawili wawili, watatu watatu, lakini hii yote ni kuweza kujiandaa na mechi husika. Kama unavyoona wanazidi kuwasili hapa katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa. Mechi ni siku ya Jumamosi pale Azam Complex, na kama unavyoona moja kati ya wachezaji hawa wa Al Merreikh kutokea nchini Sudan tayari naye yupo hapa. Pengine anaweza kuambia yeye anategemea nini cha mno kuelekea mechi hiyo. Asalamu alaykum bro. Are you good?
Yeah, I'm good.
Kaifa halu shekhe?
Alhamdulillah.
Welcome Tanzania.
Thank you.
How are you prepared?
Bro, sorry, just stay.
Na kikosi ambacho kimewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na ameniambia anaitwa Ahmed na yeye si mchezaji, ni miongoni mwa wale ambao wameambatana na timu kwa maana ya benchi la ufundi, lakini mpaka hivi sasa wote ambao wamewasili hapa kile kikosi ambacho kilianza mchezo wa kwanza dhidi ya Young Africans hakina mabadiliko yoyote, ambaye alikuwa ni goalkeeper Mohamed Mustafa, Mustafa Mohamed, Mohamed Arnashdi, Yusuf Ahmed ama Ahmed Yusufi, Brian Ahmed, Ahmed Ahmed pamoja na Salahidin Kago, wote nimewaona hapa na wote wamekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na wengine bado wanaendelea kuwasili mmoja baada ya mwingine, na pengine tutaweza kupata maoni yao, watatuambia wao wamejipangaje, kwa sababu ni mechi moja kati ya mechi zao ngumu kweli kweli ambazo wanakwenda kucheza siku hii ya leo. Salamu alaikum.
Good, good, good.
Are you good bro?
Yeah, alhamdulillah.
How you feel to be in Tanzania?
Yeah, very good. It's very good country.
What's so special do you see in Tanzania?
All is good.
All is good.
Yeah, all is good.
Before the match, what's your preparation before the match of between Al Merreikh and Young Africans?
Before
Your own preparation.
Merreikh inshallah.
Eh?
Merreikh inshallah.
Merreikh.
Yeah.
Na huyu ndiye kocha mkuu wa timu ya Al Merreikh Usama Nabi, ambaye aliruhusu timu yake kupata kichapo cha mabao 2-0 kule Pele Kigali Stadium Rwanda, na anakuja kujiuliza hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi siku ya Jumamosi, siku ambayo ni siku maalum kwa ajili ya Stephane Aziz Ki Ite Kide. Je, Usama Nabi ataweza kutamatisha kile ambacho alishindwa kukianzisha kule, ama ataendeleza pale ambapo alianzishiwa na Young Africans kule, kwa maana ya kuendelea kufungwa, ama atakuja kuvunja uteja hapa Tanzania? Ni jambo la kusubiri na kuona.
When we win Yanga here in Mwanza and Al Merreikh win Yanga here in Mwanza and got the CECAFA champion. So we told them we have to recall this wonderful memory and also beat Yanga here and qualify to the group stage. Sorry? What did they promise? Definitely they promised to put their big efforts on this match. They are psychologically prepared. They are in continuous preparation camp in Kigali, Rwanda, and they are psychologically and physically well prepared. But we hope that the match will be a wonderful match and reflects the high standard of the football in the entire East Africa region. And from here also I want to send a message to TFF here in Tanzania that to make them, to congratulate them, because now the Tanzanian team advancing in a very good way. Now Tanzania and Tanzanian clubs are very close to champions. We hope this effort go forward, and we hope also the good relation between the two countries go forward, especially in the field of sport. Thank you very much.
Your name, please.
Asim Mustafa, Jariyada.